Neno lako, nena pamoja na kila mmoja wetu, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tuketi chini tafadhali. Wakristo wetu wa Emmanuel Nasokol, mniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Leo nataka kuanza kuhubiri kwa kuuliza swali hili. Je, umewahi fika mwisho wa kamba? Je, umewahi fika mwisho wa kila jambo? Hata ukifika mwisho unaweza kufa. Je, kwa maisha yako umewahi fika mwisho wa mambo? Siku moja, kesho yake ilikuwa Christmas. Na vile mnajua uchungu wa mwana ajuae ni babonya. Wanasema uchungu wa mwana ajuae ni nani? Ni mzazi, na sana ni baba. Kwa hivyo kesho yake ilikuwa Christmas, inamaanisha ilikuwa tarehe 24, yaani tarehe 24. Na unajua Christmas watoto wanahitaji kula vitu vizuri na nguo safi na kukaa vizuri. Basi mimi nikaambia mama, twende. Tulikuwa tumeahidiwa, siku hiyo nilikuwa college, tulikuwa tumeahidiwa ya kwamba kwa college watatuwekea pesa kwa account tarehe 24. Basi mimi na mama tukaenda. Vile mnajua mimi sijui kuendesha gari na sina matumaini ya kujua, lakini yeye akanipeleka na tulikuwa na leader mmoja. Tukaenda tukafika Kitale. Unajua hauendi kwa bank, unaenda kwa ATM. Nikaingiza hiyo kitu kwa ukuta, nikaenda kuangalia balance kabla sijaenda kusherehekea Christmas. Kwenda kuangalia balance ni shilingi 63. 63 shillings. Na nimebakia na shilingi 1,000. Kesho yake ni Christmas. Yaani mimi nikaona nimefika mwisho wa kamba. Nikasema watoto watasemaje? Na unajua ulikuwa umetoa ahadi. Pia imefika saa 6, njaa imenivamia. Lakini vile nilikosa nikasema wacha niambie Mungu kimoyo moyo ya kwamba nimefika mwisho wa kamba, lakini mambo yangu yote nimeacha mikononi mwako. Tukaongea, tulikuwa na njaa na leli, tukasema hata tukifanya nini, pesa hii kidogo, wacha tuende tukule cabbage kwa hoteli nyingine. Pesa kidogo tununue kidogo yenye tunawacha, yenye tunaweza, turudi nyumbani. Basi tulipokaa, mimi nimefika mwisho wa kamba. Tulipokaa chini kwa ukuta, kabla sijaitisha, nikaangalia simu. Unajua simu iko na mambo mengi. Kuangalia simu, niko na ndugu yangu mkubwa anaitwa Alex Chesosi. Nikaangalia kwanza confirmed. Najua nikasema sijui Mungu anajibu maombi haraka ama nini. Confirm. Kuangalia ndugu yangu mkubwa amenitumia shilingi 1,000. Akasema Krismasi baba alikuwa akisherehekea na kila mmoja, hata mimi nimeamua kila mtu nimtumie pesa akule Krismasi. Nikaambia kila mtu sasa, itishe chenye mnataka. Watu wakaanza kuniangalia kwa sura. Mchungaji Libi ananiangalia sema, na huyu padri nini mbaya na yeye? Si unajua tuko wengi hatuwezi kusema. Haya, wakaniambia unamaanisha nini? Nikasema ninamaanisha kila mtu itisha chenye unataka. Watu wakaitisha, mwishowe tukasherekea. Wakati unafika mwisho wa kamba, hey, utafanya nini? Kuna wengine wanaomba Mungu, kuna wengine wanaweza kujitafutia njia yao. Wanasema kulikuwa na mzee mmoja wa kanisa alikuwa na watoto 9 wasichana. Yaani kila wakati mke wake akijifungua ni mtoto msichana.
Wa Kamba, unajua watu wengi wana mawaidha tofauti tofauti. Wengine wakamwambia, ndugu, ingawa wewe unaomba, lakini tuko na suluhisho, oa bibi ya wenyewe, hapo ndio utafanikiwa. Na yeye alikuwa amefika mwisho wa kamba, amejaribu mambo yote, amekunywa dawa ya kienyeji, amefanya nini, lakini haiwezekani. Akaamua kufuata njia hiyo ingine, na akaenda akaoa mtoto mdogo. Mke wake akawa mjamzito, huyo bibi mgeni akawa mjamzito. Wote wawili kwa mara ya kwanza wakazaa watoto vijana. Huyo mzee alikuwa anauma kidole, anasema ningejua, lakini alikuwa ameenda njia ingine. Mwishowe huyo mama alifanya akauza shamba yake yote, hayuko na yeye, na changamoto ni nyingi, ikabidi mzee ajikokote kurudi zizini. Wanasemanga ng'ombe akiumia malishoni anajikokota zizini, anarudi kwa mama mkubwa kusaidiwa. Yeye alipofika mwisho wa kamba hakujua aende wapi. Somo letu la kwanza ambayo tumesomewa vizuri sana, na pia nimeshangaa ilikuwa kwa theme ya wamama. Somo letu la kwanza, Waanglikana, taratibu ya masomo ni Roho Mtakatifu anaongoza. Unajua, ukiwa Mwanglikana hauhubiri kwa mawazo yako, hauhubiri maneno yenye unafikiri, kuna taratibu inaongoza watu. Leo somo letu la kwanza ambaye tulisomewa ni kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 kifungu cha kwanza mpaka 37, lakini mimi nitaangalia kutokea 1 mpaka 7. Inaongea kuhusu hadithi ya mama moja aliyefika kule Kamba. Alikuwa kwa mwisho, yenye Wasabato wanasema tabanda, alikuwa mwisho kabisa. Huyu mama alikuwa na changamoto. Kitu cha kwanza alikuwa na kilio. Ukiwa mwisho una kilio kila wakati, ndani ya moyo wako una uchungu. Kama wakati mwingine saa hii tuna kilio. Leo tungekuwa na ibada ya uaskofu, hatuna. Leo tungekuwa tukisikia neno la Mungu kutoka kwa baba askofu. Leo tulitarajia tutaimba na kusifu Mungu, lakini hatuimbi. Lakini Mungu ni mwema. Wakati unafika mwisho kama huyo mama, kitu cha kwanza uko na kilio. Kitu cha pili, huyu mama alikuwa na kifo, bwana yake alikuwa amekufa. Ukiwa mwisho, kuna kitu umepoteza, something you have lost. Huyu alikuwa amepoteza bwana yake. Mtu mwenye hapo mwisho anaweza kuwa amepoteza amani, inaweza kuwa amepoteza furaha, inaweza kuwa amepoteza mapato. Wewe ukiwa mwisho umepoteza, you have something that you have lost. Huyu alikuwa amepoteza bwana yake. Na jamii za kitambo, kama hukukuwa na mzee, ulikuwa unaonekana hakuna. Yeye alikuwa na kilio. Kitu cha pili, alikuwa amepoteza bwana yake. Kitu cha tatu, alikuwa na deni. Nataka niwaambie kitabu hiki kiliandikwa na Yeremia na iliandika kwa mtazamo wa manabii, na yeye alielezea manabii walikuwa wanahubiri neno la Mungu, na wale walitii walibarikiwa, wale ambao hawakutii neno la Mungu hawakupata baraka. Huyu mama nimesema yeye alikuwa na kilio. Ni kama wakati unafika mwisho una kilio, nitafanyaje? Kitu cha pili alikuwa amepoteza. Kitu cha tatu alikuwa na deni. Bwana yake alipoondoka alimwacha na deni. Ingawa huyu mzee alikuwa mtu wa imani, alitumikia Mungu, lakini aliacha mume wake, mke wake na deni. Wakati mwingi ukifika mwisho, changamoto ambazo zinakuja unapoteza mambo mengine ambayo umewaachiwa hata huwezi kuyasema. Wewe mwenyewe unajua kwa roho yako kenye uko naye umepoteza, uko na deni.
Mwingine mwenye alikuwa na deni alikuwa amekuja kuripoti, na yeye akataka kuchukua wanawake wawili awapeleke wawe mtumwa. Huyu mama alikuwa amepoteza her past, alikuwa amebury her past, na huyu mtu anataka kuja kuchukua her future. Wakati huko mwisho ni hali ya changamoto, umepoteza, una kilio, wakati mwingi una deni, na kitu cha tatu, past yako imeharibiwa, future inataka kuzikwa, watoto wanataka kupelekwa. Nataka kusema wakati mwingi tuko kwa mwisho wa kamba. Wakati mwingi we are at the end of the rope. Wakati tuko mwisho wa kamba. Kuna wengine wanatosheka na hali hiyo, kuna wengine wanakubali, lakini nashukuru Mungu kwa huyu mama mjane ambaye ninasoma hadithi yake. Yeye aliamua, sitakaa tena kwa mwisho wa kamba, mimi nataka nimwendee Mungu. Nataka kusema wakati mwingine ukiwa mwisho wa kamba ni kupoteza, ni madeni, ni kupungukiwa, ni kulalamika, ni kilio. Lakini siku moja unaweza sema, mimi nataka nibadilishe hali yangu, nimechoka kukaa hapa, nimechoka kuzunguka mwisho wa kamba kila siku. Mimi nataka nichukue hatua ya imani, nataka kwenda kuona mtumishi wa Mungu, nataka kwenda kwa Mungu anihudumie. Na yeye akachukua hatua ya imani. Bwana asifiwe. Sijui wangapi wanatosheka kukaa mwisho wa kamba, ama utaamua mimi nataka nichukue hatua nimwendee Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Nakumbuka huyu mama akaamua kwenda. Hebu angalia kwa kijiji, wakiona huyu mama akienda, hata wengine wakamchekelea wakisema, huyu mama kila wakati anakaanga mwisho wa kamba, huyu mama ni yule ambaye ana changamoto. Lakini yeye akasema hapana, lazima nitaenda kwa mtumishi wa Mungu. Hata huyu mama hakukuwa na jina, jina yake haijatajwa kwa Biblia. Wakati mwingine unaweza kuwa mwisho wa kamba, hata jina yako hakuna mtu anajua, hata kwa kijiji hautambuliki. Saa zingine unaweza sahaulika, lakini unaweza amua kutoka mwisho wa kamba, kuchukua hatua ya imani na kusema mimi penye ninaenda, ninaenda kufanikiwa. Nataka niende kwa mtumishi wa Mungu. Siku ya leo ninaenda kwa jina la Yesu Kristo. Akakanyaga hatua ya kwanza na imani, ya pili, ya tatu, ya nne, na akafikia mtumishi wa Mungu anaitwa Elisha. Nashukuru Mungu kwa watumishi wa Mungu wanahudumianga watu wote. Ukienda kwa kanisa ya Ezekiel mpaka uwe na pesa ndio uhudumiwe. Elisha yeye alitumikia huyu mjane. Haijalishi chenye uko naye, Mungu anatupokea vile tulivyo. Ndio nakwambianga kanisa ni hospitali ya watenda dhambi. Kanisa ni hospitali ya wale wamekosa. Kanisa ni hospitali ya wale ambao wako mwisho wa kamba. Kanisa ni pahali ambapo ninapata kufanikiwa. Hapa kanisa ni pahali ambapo napata kupona. Hapa ndio nikija nikiwa mgonjwa, mkule roho yangu inapona. Narudi nyumbani nimetiwa moyo. Na hata najua leo ukiondoka hapa, hata kama ulikuwa mwisho wa kamba, haijalishi hali yako, na nataka nikwambie kila mtu hali yake ni tofauti. Kila mtu hapo kwa mwisho wa kamba pahali tofauti, lakini naomba ya kwamba ujue usikubali kukaa kwa mwisho wa kamba. Chukua hatua, enda kwa mtumishi wa Mungu. Chukua hatua, enda kwa Yesu Kristo kwa maombi. Chukua hatua kuja kanisani kila Jumapili. Hapa ndio kuna uponyaji, hapa ndio kuna baraka, hapa ndio kuna ushindi, na hapa ndio kuna ufanisi. Wakati tunafika kwa Mungu, kitu cha kwanza Mungu anataka kututibu ugonjwa wa kujitegemea. Unajua, aliuliza huyu mama, alimuuliza unataka nini? Kitu cha pili, una nini?
Hata chenye unataka na chenye uko naye wewe mwenyewe hauwezi. Unataka nini? Nataka deni ilipwe. Uko na nini? Akaangalia, akawaza, akasema niko na mafuta kidogo kwa chupa. Yeye alikuwa na vitu viwili, alikuwa na chupa na mafuta kidogo. Nataka kusema kitu cha kwanza, kabla hujapona kwa mwisho wa Kamba:Kuna Mungu anataka kukufunza wewe na chenye uko naye peke yake hauwezi chochote. What you have and yourself cannot meet your needs. Mahitaji yetu ni kubwa kushinda chenye tuko naye. What we have in our pockets, chenye tuko naye kwa benki, chenye tuko naye popote, na mahitaji ambayo tuko naye hatuwezi. Yaani kitu ambacho natufunza, ukiwa kwa mwisho wa Kamba:Kuna, wewe mwenyewe hauwezi kujitoa. Nimeangalia watu wengi wakipanga kujitoa kwa mambo yao, hauwezi. Hata naangalia utafuta kiti ya uaskofu, utafuta kiti gani, wewe mwenyewe hauwezi. Mungu asipokupigania ni kazi tu. Wengine wanaenda kutafuta waganga, umesikia kamote ama mzee wa kuvaa. Hata ukitafuta hiyo yote, na ni wewe mwenyewe na vitu vyako na mbinu zako zote zitashindwa katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie what you have, chenye uko naye na mahitaji yako haiwezi match. Ni lazima uongeze kitu kingine. Chenye tunapitia ni chenye niko naye na uwezo wangu siwezi, nahitaji kuongeza kitu kingine. Kitu ambacho nahitaji Mungu apanue imani yangu. Kwanza anapanua imani kwa mtu kibinafsi. Alipanua imani ya huyu mama kibinafsi, kumuonesha ya kwamba hawezi peke yake. Ninaomba Mungu apanue imani yako kibinafsi. Na yeye akamuuliza, rudi nyumbani, enda kwa majirani. Mungu akipanua imani yako, hapanui wewe kibinafsi peke yako, anapanua mpaka wewe hadharani. Enda kwa majirani, enda omba mitungi, enda omba mitungi. Mungu akitaka kutupanua na kupanua imani yetu, atapanua mbele ya watu wengine na hata watu waone ya kwamba Mungu ametubariki. Mungu anatubariki hata kupitia kwa watu. Akaambia watu, kila mtu lete mtungi yake. Ona mtu anabarikiwa peke yake, akaenda kuomba. Wengine walifikiri huyu mama alikuwa amekujaga kila siku kuomba sukari, saa zingine kuomba chumvi, saa zingine kuomba nini. Nasikia kuko na MP mwingine alipigiwa simu na mchungaji. Akasema, angalia huyu ananipigia simu anataka kuniomba, lakini wacha nichukue, na akaweka kwa speaker. Mchungaji akasema, niko na shida, gari imekwama mafuta. Anasema, si unaona niliwaambia anataka kuomba. Huyu mama saa zingine alikuwa mama wa kuomba omba. Mungu akataka kubadilisha stori yake. Akamwambia enda kwa jirani. Anafika kwa jirani anasema, leo nataka sukari? Hapana, nataka tu mtungi ya mafuta. Na wewe kama ni hiyo chukua haraka. Na wewe anaenda kwa huyu watoto, sanyeni. Sanyeni. Nataka nikwambie vile Mungu anatubariki, haijalishi, baraka za Mungu hazina mwisho. Inategemea imani yako ya kusanya mtungi. Wewe utasanya mtungi kiasi gani? Kama ni room moja au mbili au tatu. Mungu hana shida. Shida ni imani yetu, saa zingine ni kidogo. Hao sijui walisanya kiasi gani, walitembea wakasanya mitungi, wakasanya. Mungu kutubariki inategemea imani ambaye uko naye. Sanya mitungi ya kutosha, kwa sababu baraka za Mungu zinazidi na zinapita. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Endelea kusanya mitungi. Endelea kuwa na imani ya kwamba Mungu atanijazia katika jina la Yesu Kristo. Akaendelea kusanya, akasanya mitungi, akasanya. Na baadaye Mungu anabarikingi mtu, sio hadharani peke yake, kisiri. Akaambia na watoto, ingieni kwa nyumba mjifungie. Wakati mwingi watu wanapendanga baraka za hadharani, lakini Mungu saa zingine anakubariki kwa njia ya siri. Akafunga nyumba, akaambia anza kumwaga, akamwaga, ikajaa mtungi ya kwanza. Baraka ya Mungu ni imani yako ndio itazuia, lakini haina kipimo. Wewe una imani kiasi gani? Imani yako iwe ya kutoka mwisho wa kamba, pahali pa kusumbuka, pahali pa kuwa na uchungu, pahali pa kukosa, na uende pahali ambapo unafungua baraka za Mungu. Ikaenda mtungi ya kwanza mpaka ya 100, akamwambia iko mtungi nyingine, akasema hakuna, na mafuta ikakatika papo hapo. Na baada ya mtu kubarikiwa, alirudi kwa Mungu, alirudi kwa mtumishi wa Mungu akasema, imefanyika, nifanyeje? Unajua kama ni Kenya, mtu akishabarikiwa, hii mitungi ya mafuta imejaa, kitu ya kwanza atafanyaje? Hata anarudi tena kwa Elisha, atauza, ataenda. Unajua baada ya Mungu kutubariki, wanasema mara ya kwanza rudi kwa Mungu, toa fungu la kumi. Rudi kwa Mungu, ulize nifanyaje, mpe sehemu yake. Lakini Wakenya wakati mwingi wanasema kuna msichana mmoja alikuwa anachezanga hii simu. Unajua simu ya jamii, alikuwa na simu ya jamii yake kibanda. Bwana yake akamkataza, hii maneno ya kamari ya Mercedes Benz usiingie, wachana na hiyo. Lakini yeye wakati mwingine mama akitaka kufanya chenye anataka atafanya tu. Lakini si wa mama hapa. Lakini nataka nikuambie, mama akitaka kufanya kitu atafanya tu. So huyu mama mzee amekuwa kali, mwambie wewe, hii pesa yangu hii usitumie kwa kufanya kamari. Lakini huyo mama akaendelea na akawin Mercedes Benz. Siku hiyo ilikuwa 8.3 million kutoka kwa DT Dobie mpya. Huyu mama alikosa kitu cha kwanza, na akaambia unataka money or cash? Huyu mama akasema nataka 8.3 waniwekee. Unajua kwa watu wengine wanapendaga tu kuona pesa, yaani 100,000, anamjioni anaambia mama, leta pesa yangu nione. Yeye anasemaga pesa ni sabuni ya roho. Akimaliza kama wewe rudisha. Huyu mama alitaka 8.3, akapewa cash, weka kwa account. Huyu mama hata badala ya kurudi kuambia Mungu asante sereto, hata atoe fungu la kumi, hata kama sio fungu la kumi, apeleke kidogo aseme asante. Huyu watu wa kwake, watu wa kwao wakakuja wakasafirisha msichana yao, sema hata huyu kijana hakukuwa ameoa vizuri, kwenda na yeye. Baadaye mwanaume akapembeleza huyu msichana, familia yake ilikula 4.3. Bwana akapembeleza. Unajua penye watu walikutana haujui, na vile waliongea haujui. Kapembeleza mpaka msichana akarudi na 4.3. Bwana akakula yote na akaoa bibi anga akakoa. Familia yake imemfukuza, hawamtaki tena, hana chochote. Unajua kuna watu wengine wanakuhitaji tu ukiwa na chochote, ukikosa ndio utajua watu ambao wanakudhamini. Huyu mama alikosa kwenda kwa mwenye alimpa Mwenyezi Mungu na kuuliza nifanyeje? Lakini huyu mama anashukuru, huyu mama ni jasiri, alirudi mpaka kwa Elisha akasema nifanyeje? Akamwambia chenye imesemekana uza, lipa deni na chenye imebakia tumia, utapata baraka baada ya kufuata masharti ya Mungu. Baada ya Mungu kutubariki na mafuta ijae, tunastahili kurudi kuambia Mungu nifanyeje?
Fungu la kumi, ingine enda tumikia kwa uaminifu, ukitumia familia yako, ndiyo baraka inazidi. Mungu atusaidie. Watu wengi wanapoteza baraka kwa kukosa kurudi kwa mwenye aliwapa vitu vyote. Mungu atusaidie kila wakati, hata kama ni kidogo, rudi mwambie nimepata, sasa nifanyeje? Na kweli akauza, akalipa mdeni, na baadaye akarudi kuishi. Na Mungu akabadilisha huyu mama ambaye alikuwa mwisho wa kamba, akabadilisha yeye, akakuwa siku hizi mama wa ushuhuda ya kwamba huyu alikuwa akiomba, siku hizi haombi, ako na chake. Huyu mwenye alikuwa na aibu, siku hizi hana aibu tena, yeye amejazwa utukufu wa Mungu. Ninaomba ukiwa mwisho wa kamba, baada ya Mungu kukubariki, rudi kufuata masharti yake, na utabarikiwa na utainuliwa na utakuzwa na utaponywa. Mungu wa amani awabariki wapendwa. Tulikuwa mwisho wa kamba tarehe 15 Januari. Nakumbuka nikipigwa na kitu kwa hiyo kanisa, tulikuwa na hao wazee hapa. Baadaye tukaingia kwa hiyo kanisa. Ibada yangu ya kwanza nilihubiri dakika 4. Tena mate ilikuwa mdomo ilikuwa imekauka kwa sababu damu ilikuwa imetoka, nilikuwa dehydrated. Nilihubiri for 4 minutes, hata mpaka saa hii iko kwa YouTube yangu, dakika 4. Na katikati ya mahubiri nikasikia mawe juu ya kanisa. Wengine wanakuja na unaona pale, wengine wanakuja unaona pale kwa pale, wengine wanakuja mpaka hapo na wanataka kutuvamia. Wanasema wanaume wawili hawezi kutushinda. Tunajua ni wanaume wawili wako huko, hawezi kutushinda, lakini hawakujua tuko na mwanaume wa wanaume, jina lake.